Saizi kaka.
Nzuri bwana, hali yako?
Safi kwema.
Kwema, mambo vipi?
Safi shikamoo.
Marhaba bwana.
Kaka samahani, nilikuwa naomba unisaidie 500 nikale, njaa inaniuma.
Bila samahani. Naam?
Naomba unisaidie 500 nikale, njaa inaniuma.
Sasa mbona uko hapo hivi?
Hamna kaka.
Eh?
Ndio hivyo, nilikuwa naomba tu nisaidie 500 nikale.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Naitwa Mudi.
Mudi. Sawa. Sasa mimi nafikiri mdogo wangu
Ndio kaka.
500 umepata.
Nashukuru.
Lakini samahani sana, nilikuwa nakuomba.
Ombi gani tena kaka?
Sisi tunaweza kwenda wote nyumbani?
Nyumbani?
Sio mbali, ni hapo karibu. Niamini mimi.
Hamna kaka, mimi ni kwa shida ya 500 tu kaka.
Mimi ni mtu mwema kwako Muhammad. Umeelewa vizuri? Umenisimamisha, nimesimama. Walau ngumu sana kuamini, lakini naomba amini hivyo.
Sasa kaka, nyumbani mimi naenda kufanya nini nyumbani kwako?
Sikiliza mdogo wangu. Sikiliza. Najua una mtihani mkubwa sana. Lakini kufaulu kwako mtihani uliokuwa nao lazima uwe na imani.
Sawa sawa.
Ndio maana nikasema kwamba 500 umepata. Na nimeguswa sana. Ni kweli. Mimi nilikuwa naomba tuende nyumbani.
Haya kaka, sawa sawa.
Sukuma amri yake karima, maisha yake yatima yatia nyingi huruma, maisha yake yatima yatia nyingi huruma, anapokosa huduma hana yeye pa kusema, anapokosa huduma hana yeye pa kusema, maisha yake yatima.
Mudi, mambo umekaa hapo chini tena.
Hmm? Hamna shem, nilikuwa naangalia.
Bwana usiwe na unyonge, kuwa na furaha kwako, kuwa na amani kabisa, yaani kuwa huru. Hebu kaa kwenye kochi angalia TV. Mara mgeni kaja huko kuta umekaa chini, nafikiri atanifikiriaje? Eh? Kaa kwenye kochi bwana, sio vizuri kabisa hiyo.
Shem, nashukuru.
Ah, unakaa chini jamani tena? Kati makochi yapo.
Panatosha. Hamna, hapa panatosha shem.
Wewe unaangalia kipindi gani sasa hivi asubuhi yote hii?
Kipindi cha Kiislamu hiki kizuri kweli.
Ah, unachukua mafunzo nini?
Kipindi cha dini.
Ah, chukua chukua tena.
Shem.
Tushasoma mpaka tumechoka. Haya bwana, mimi niende na shughuli huko. Haya.
Muhammad.
Naam kaka.
Vipi?
Sawa.
Naangalia angalia TV kidogo. Naangalia Wahabeshi hao.
Angalia hawa Waarabu si hawa.
Waarabu hao. Hao Waarabu.
Sasa
Da. Kipindi kizuri sana.
Vizuri sana kipindi hiki. Kinafundisha vizuri kweli.
Sana sana. Wakati mwingine lazima ujifundishe kupitia taumu pia vile vile.
Kweli.
Inatokea. Sasa Muhammad,
Naam kaka.
mimi nafikiri wakati huu au muda huu tungeutumia kwa ajili ya kunieleza haswa kwa kirefu zaidi ni kitu gani ambacho kilichopelekea mpaka mimi kukukuta pale, kimekusibu kitu gani mpaka ukawa kwa maeneo yale. Hebu naomba nifahamishe ilikuwaje?
Kaka, nikianza kukuhadisia ni story ndefu sana. Ila kwa kifupi tu, nilikuwa na wazazi wangu wawili, baba na mama. Tulikuwa tunaishi huko kwetu Gumba. Sema kwa bahati mbaya baba alikuja akafariki. Baada ya muda kidogo naye mama naye akafariki. Nikawa mimi na mjomba tuko pamoja. Mjomba naye akaja akauza nyumba yake, nikawa sina pa kukaa. Nahangaika hangaika tu, nikaona bora nije mjini nitafute riziki.
Ndio kanikuta pale kaka naomba.
Pole sana. Mimi nafikiri mwiba uliokuchoma wewe ndio ulionichoma mimi.
Kwa nini kaka?
Umeona haka kakibanda haka?
Ndio, mbona pazuri.
Kazuri. Lakini nikikwambia Muhammad, historia ya kibanda hiki nilikotoka mpaka leo hapa nilipo, mpaka kufikia leo hapa nilipo, kiukweli huwezi kuamini.
Kwa nini kaka?
Najua ilikuwa hivi.
Hivi kichwa chako kizima kweli wewe? Mimi najua maji umefanya makusudi kutoka kule kote uje umwage maji hapa, wala sio bahati mbaya. Jinsi ulivyo mjeuri na hicho kichwa chako kilivyo kigumu. Mtoto mjeuri kweli wewe. Utoke kule kote maji uje umwage hapa mlangoni. Ili weje? Sinaongea na wewe, sogea hapa. Kwani umemwaga maji hapa nakuuliza? Nenda kachota maji mengine. Fanya haraka. Kwenda. Nimekwambia ondoka, nenda kachote maji na ulete lodo lijae tele. Kwanza inaonekana ulivyoleta hapa alikuwa nusu hayo maji. Na ole wako, utanitambua, utajua kama mimi ni nani. Shenzi kweli wewe mtoto.
Tamu eh?
Hamna. Kawaida. Sababu njaa ilikuwa inaniuma sana kaka, tangu jana sijala, ndio maana nikaamua nipunguze njaa.
Ah, kwa hiyo toka jana ujala, ila leo ndo mama kula mapapai. Kuja kuharibu mazao hapo juu, si ndio manake? Hivi mwanadamu wewe mtu aongee vipi mpaka uweze kumuelewa? Unasikiliza. Sasa siku nyingine mbavu mkubwa. Sasa nakwambia kitu kimoja, umesikia? Ndio mara ya mwisho nakolea. Nakwambia mara ya mwisho. Kiazi usije ukanitafuta ubaya. Mapapai yamepandwa haya. Umepula yote unakula wewe. Hatuja kuleta sisi hapa kuja kukufadhili kwa ajili ya kula mapapai, umeelewa? Umeelewa?
Ndio, nimekuelewa kaka.
Pumbavu wewe. Wewe unapoposha mapapai yote umepumzisha, unategemea sisi tutakula nini? Shetani mkubwa wewe. Nitakuja nikupige makofi wewe, afu nionekane mimi mbaya hapa ndani. Ndio mwana maisha kabisa. Sasa ishi sasa. Njoo mwana. Njoo. Kwanza nakupongeza kwa kazi nzuri. Umesafisha, umekuwa pasafi. Lakini nimekuonesha action nyingi sana. Tumekuonesha, sio kuonesha, tumekuonesha action nyingi sana kwamba humu ndani sisi hatukuhitaji. Hatukupendi. Sasa kama uko hujui hilo, mimi ndo nakufunguka leo nakwambia wazi. Siigizi. Sio kama naigiza nakupa live na kwamba kabisa humu ndani sisi hatukuhitaji. Sio, umeelewa? Naamini kwa maneno haya humu ndani utaondoka. Na nikwambia kama hujaondoka humu ndani, kama nilivyokuambia nitakuja nikuone. Nitakuwa siri ya wawili tu mimi na wewe. Na uwezo huo mimi ninao. Usitubane. Si umeelewa? Umeelewa nakuuliza? Jipange. Saizi saa 10 nakupa hadi saa 12 ujipange uondoke hapa nyumbani. Wewe unang'ang'ania hapa. Nyumba zimejengwa hizi. Kuna watu wanatafuta pesa zao zimetumika.